Kupitia Siri za Biblia tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru ambaye Bwana Yesu alimuita awe mwanafunzi wake mwanzoni kabisa wa huduma yake ya hadharani. Kwa hiyo mambo mengi anayoyaeleza aliyashuhudia kwa macho yake mwenyewe. Anaanza kwa kueleza kwa kirefu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu na Bikira Maria, kubatizwa kwake na kujaribiwa kwake nyikani. Yesu alikuja akihubiri juu ya ufalme wa Mungu ambao ni wa kila mtu anayetaka kupata uzima wa milele. Mtu anaingia katika ufalme huu kwa kutubu dhambi na kumwamini Yesu. Mathayo ameyagawa mafundisho ya Yesu katika sehemu kubwa tano, ikiwa ni pamoja na maadili, kueneza habari njema, mifano, ushirika na kuja kwa ufalme wa Mungu. Sehemu ya mwisho ya Injili ya Mathayo inaeleza juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu na agizo alilolitoa kwa wote wanaomwamini kueneza habari njema ulimwenguni kote. Shabaha kuu ya Mathayo katika kuandika Injili hii ilikuwa ni kuonyesha kwamba Bwana Yesu anakamilisha ahadi aliyoitoa Mungu katika Agano la Kale. Kwa sababu hii, Bwana Yesu anatambulishwa kuwa ni mwana wa Mfalme Daudi na pia mzao wa Ibrahimu. Kadhalika, Mathayo anatumia mifano mingi kutoka katika unabii uliotolewa na manabii wa Agano la Kale kueleza maisha ya Bwana Yesu ambaye alikuja kuwa Mwokozi wa Wayahudi na watu wa mataifa mengine na hatimaye Mwokozi wa ulimwengu wote. Maadili ya wapasayo watu wanaoingia katika ufalme wa Mungu yanaelezwa katika mahubiri ya mlimani, ambapo wana wa Mungu wanaagizwa kukataa kufuata maadili ya dunia hii na kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndipo hayo mengineyo watakapozidishiwa. Katika kitabu hiki cha Mathayo, kupitia Siri za Biblia, tutatazama maisha na huduma ya Bwana Yesu, tutatazama mahubiri ya milimani, mafundisho, mifano na mazungumzo, safari ya kwenda Yerusalemu na maonyo ya mwisho, unabii kuhusu mambo yajayo, pamoja na kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Tuanze na sura ya kwanza. Habari za ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera, ambao mama yao alikuwa Tamari. Peresi akamzaa Esroni, Esroni akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashoni. Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi, na mama yake Salmoni alikuwa ni Rahabu. Boazi akamzaa Obedi, ambaye mama yake alikuwa Ruti. Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi, ambaye alikuwa mfalme. Daudi akamzaa Suleiman, ambaye mama yake ni yule aliyekuwa mke wa Uria. Suleiman akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, na Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia. Wakati wa uhamisho wa Babeli, Yosia alimzaa Yekonia na ndugu zake. Na baada ya uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Zadoki, Zadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliezari, Eliezari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu ambaye alikuwa mumewe Maria, mama yake Yesu aitwaye Kristo. Hivyo kulikuwapo na jumla ya vizazi 14 tangu Abrahamu mpaka Daudi, vizazi 14 tangu Daudi hadi wakati wa uhamisho wa Babeli, na vizazi 14 tangu wakati wa uhamisho wa Babeli hadi Kristo. Basi kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu, Lakini kabla hawajakutana kimwili, Maria alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Yusufu, mwanamume aliyekuwa amemposa, alikuwa mtu mwadilifu, hakutaka kumwaibisha Maria hadharani. Aliazimu kumwacha kwa siri. Lakini mara alipoazimu kufanya jambo hili, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto na kusema, Yusufu, mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mke wako, kwa maana mimba aliyonayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Haya yote yametokea ili kutimiza lile Bwana lilokuwa amenena kupitia nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Yusufu alipoamka kutoka usingizini, akafanya kama vile alivyoagizwa na malaika wa Bwana, akamchukua Maria kuwa mke wake, lakini hawakukutana kimwili mpaka Maria alipojifungua mwanaye, akamuita jina lake Yesu. Ili kupata mwendelezo wa sehemu inayofuata, unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ya Siri za Biblia kwa maarifa haya ya kimungu. Naitwa Innocent Mashauri.